Cha Kijani. Cha Kijani. Switch.
Uprise music, baby.
Yeah. Cha Kijani right now.
Yeah man, so kama kaa kwenye cha kijani ndio sema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani.
Mwenyewe anasema green light.
Kijani.
Okay. It's all right. Let's go.
Laga eh?
Uh-huh.
Huyu leo mstaarabu atapokea mapema huyo.
What if akawa ni?
Amelala mchana. Kunywa Serengeti Light sasa hivi.
Ah, okay. So leo cha kijani mpaka Green City Mbeya, ambapo tumemvutia waya mama yake na Izzo Bizness, Mbeya boy himself.
Oh, yep. Oh.
Yes, so mama yake na Izzo Bizness anatuchana mastori kibao ambayo hatukuwahi kuyajua before kutoka kwa kijana wake Izzo Bizness. Na nakumbuka kama tushakupiga story na brother yake, right? So leo tunapiga story na mama yake na Izzo Bizness.
Yes, sir.
So kwanza mama, heshima yako, lakini tungependa kujua Izzo kama ambavyo wengi tunamfahamu, kipindi anakuwa alikuwa ni kijana wa aina gani na ni vitu gani ambavyo amepitia katika ukuaji wake?
No.
Alikuwa tu ni mtoto mtaratibu, ni mtoto tu mtaratibu ambaye alikuwa hana makubwa. Kwa hiyo alipitia ni vitu vya upendo tu, kupenda wengine. Alikuwa anapenda ukaribu na wenzie, alikuwa hapendi ugomvi.
So unaambiwa Izzo bana ni mtu ambaye alikuwa hapendi ugomvi, ni mtu fulani hivi alikuwa mtaratibu sana.
Nadhani hadi sasa hivi ukimuona jamaa fulani very humble dude, yeah. Very humble dude, yeah.
Unanielewa sasa kabisa kabisa. Changamoto gani kubwa ambayo kama mzazi au kama wazazi mlipitia kipindi cha makuzi au malezi ya Izzo Bizness?
Changamoto hizo sikuwa nazo kwa kweli, kwa sababu alikuwa akielewa shule, alikuwa anapenda, yani alikuwa msikivu, hakuwa na changamoto ambayo mzazi ambayo mpaka niseme kwamba alipitia changamoto hii nikafikiri kwamba sasa huyu mtoto itakuwaje. Hapana, hakuna changamoto aliyotupa kama wazazi.
Okay. So alikuwa kijana mstaarabu. Hakuna changamoto yote ambayo aliwaletea wazazi. Si unaelewa vizuri? Na ni kitu gani kama mzazi ulikuwa unagombana naye sana kijana wako?
Makundi mabovu nilikuwa sipendi, nilikuwa nagombana naye sana katika ukuaji wake, sikutaka awe na marafiki tofauti naye, nilikuwa namwepusha kuwa na marafiki wabovu.
Hakuna mzazi ambaye anapenda kijana wake awe na marafiki au makundi yasiyofaa. Si unaelewa? So kwa mama pia anasema hicho ndio kitu ambacho alikuwa anatamani kumuona kijana wake anaepukana navyo. Na natamani kujua pia ni tukio gani la Izzo alichowahi kulifanya kipindi anakuwa, na kama mzazi hujaweza kulisahau, limekuwa la kihistoria.
Aliwahi umia mguu, alikuwa akicheza mpira, alikuwa anapenda pia mpira, akavunjika mguu. Tulimtibia akapona, hakuendelea na kucheza mpira, aliacha.
Mpira uliishia hapo. Sasa najiuliza kwa nini kila msanii alikuwa anapenda mpira, au mpira ndo tobo pekee la kuingia kwenye muziki eh? Najiulizaga lakini sipati jibu. Anyways, ilikuwaje kwa mara ya kwanza kama mzazi baada ya kijana wenu kuambia kwamba sasa anataka kuingia kwenye muziki, mapokezi yenu yalikuwaje na ilichukua muda gani kuweza kukubali aweze kufanya hichi anachokifanya?
Aha, yani hilo halikuchukua muda mrefu, kwa sababu niliangalia, unajua natakiwa angalia mtoto anachokipenda. Aliponiambia kwa mara ya kwanza, ingawaje sikupinga, lakini baadaye niliona ni kitu ambacho anakipenda. Sikuweza kuwa na pingamizi naye, alifanya, na nilipokuwa nikimwelekeza kwamba unaenda sehemu fulani, ukirudi urudi mapema, na alikuwa anarudi kama anavyotaka, kama nilivyotaka mwenyewe. Hakuwa mbishi. Kwa hivyo hiyo kazi yake ya muziki alivyoianza nilipokea tu bila kipingamizi chochote.
Okay, ilishawahi kutokea ukajutia kumruhusu mwanao kuingia kwenye muziki?
Sababu hamna, hakuna ya mtu wake.
Oh, okay. Na ni kitu gani Izzo amekuwa akikipenda kutoka utotoni na mpaka sasa?
Kuvaa vizuri, alikuwa anapenda kuvaa sana toka utotoni, alikuwa anapenda kuvaa vizuri. Ndio hicho tu nilikuwa nataka kusisitiza kwamba alikuwa anapenda kuvaa vizuri. Kitu kibaya pia alikuwa anakichukia, yaani kabisa hapendi, alikuwa hapendi. Kwa hivyo ndio hivyo, alikuwa anapenda toka utotoni kupendeza.
Unajua bwana, mitupio iko kwenye damu since day one.
Mitupio. Since way back, since way back.
Mama anakuambia Izzo bwana alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuvaa vizuri.
Eh. Na anatupia hadi leo.
Hata ukimnunulia kitu kibaya analia. Yaani kibaya anakijua, kizuri anakijua. Na kama unavyomjua Izzo Bizness anapoa, yani mpoaji fulani hivi.
Mwanzo, kati na mwisho.
Vina vimezingatiwa. Ni kitu gani unajivunia zaidi kutoka kwa kijana wako toka ameingia kwenye muziki?
Kwa kweli amefanya vitu vikubwa sana ndani ya familia, aliweza kusomesha wadogo zake vizuri, vitu vingi tu vya kifamilia ya kwake. Hawezi kufanya kitu peke yake bila kuwa na maamuzi ya wazazi. Lazima ashirikishe wazazi, alafu ndo ukimpa go ahead anafanya, lakini kama hamtaki pia anauliza. Hafanyi vitu kwa maamuzi yake mwenyewe peke yake, mpaka ashirikishe wazazi wake.
Okay. Lakini mama, unajua wewe kijana wako anafanya muziki eh? So ni wimbo gani wa Izzo Bizness ambao unaukubali sana, lakini pia kama unaujua hata kidogo tu, yani ukatuonjesha kidogo mama?
Wimbo niliokuwa naupenda ni Love Me. Kama kijana.
Kama kijana nilishapita mambo mengi pia nikamaliza na mwisho siku.
Kadida, kadida. Hey.
Yeah, so hiyo ndio favorite song ya mama yake na Izzo Bizness, Love Me. So anasema ndio ngoma ambayo anaipenda sana. Ameimba kidogo kama kijana, so mama sauti ameenda sijui ya ngapi ya kwanza sijui. So that's it kwenye Cha Kijani leo. And umemsikia mama yake na Izzo Bizness na ametuchana mastori kibao. Ametuchana mastori kibao kuhusiana na kijana wake Izzo Bizness.
Cha Kijani. Cha Kijani. Switch.